Niambieni mlichonitia humu ndani, maana nahisi harufu kali sana.
Kaka, tulichokuitia uje tusaidie kumsafisha rafiki yako.
Mimi ndio nisafishe kinyesi cha Zaidi au mnahitaji nipate mkosi?
Zaidi, lakini si rafiki yako. Usimfanyie hivyo, kumbuka huyu ni rafiki yako.
Na kama urafiki wenyewe ndio huu, basi.
Basi baba, unaweza ukaenda tu.
Barida.
Karibu. Nimesikia yote alikuwa anazungumzwa humu ndani. Wewe ni mama yake na Zahidi, na yule pale ni dada yake. Lakini mimi Zahidi ni rafiki yangu kipenzi. Naomba ridhaa yako mama, kama utaniruhusu nimhudumie Zahidi.
Haya mwanangu, karibu, asante.
Zahid! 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 Zahid!
Wewe ni nani?
Mimi ni Israeli mtu wa roho.
Kama wewe ni Israeli mtu wa roho, umefuata nini hapa?
Nimekuja kuchukua roho yako, maana roho yako haina thamani tena kuishi hapa duniani.
Samahani Israeli mheshimiwa. Mimi umri wangu bado mdogo. Kama ukipendezwa, niache nikuekue kidogo. Alafu mama yangu ananitegemea, dada yangu ananitegemea. Mimi ni mtenda dhambi. Ukichukua roho yangu leo, nenda wapi kama sio motoni? Tafadhali Israeli, niache kwanza, niache nifanye ibada. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Israeli sijafunga. Tafadhali naomba nifanye toba.
Ulipewa siku nyingi sana, ulipewa miaka mingi sana, lakini ulishindwa kuyatekeleza hayo yote, na muda wako umeisha. Nahitaji kuchukua roho yako.
Mama! Mama! Dada Yasmini! Dada! Mama! Mama Yasmini! Mama! Dada Yasmini! Mama!
Be.
Dada Yasmini!
Be.
Mama! Tafadhali mama. Naomba nifunge milango.
Kulikoni?
Fungeni madirisha dada Yasmini. Kila kibidi nendeni mkafunge mpaka na mageti kule. Fungeni mlango. Nendeni mkafunge madirisha basi mama.
Nini wewe?
Mama Israeli anakuja kuchukua roho yangu mama.
Basi kaka. Hebu tulia.
Anakuja kuchukua roho yangu.
Hebu tulia. Zahidi. Hebu tulia baba. Hebu tulia baba.
Mama, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota Israeli kaja kuchomoa roho yangu.
Hapana mwanangu, ni ndoto tu.
Yaani mama, kumbe Israeli anatisha hivyo.
Ni ndoto mwanangu.
Lakini mama, najua kwako mimi ni mtenda dhambi. Nimekukosea sana mama yangu. Tafadhali naomba uniambie kama umenisamehe au hujanisamehe.
Nimekusamehe mwanangu. Amini nimekusamehe baba. Kuwa na amani mwanangu.
Asante mama. Dada Yasmin, najua fika wewe ndiye wa kwanza kuliona jua, lakini sikuwahi kukuheshimu. Wewe ni dada yangu, ulianza kuzaliwa na mimi nikakufuata, lakini muda wote nilikuwa nikikudharau, nilikuwa nikikutukana dada yangu.
Nilikuvunjia heshima sana dada yangu. Hivyo tafadhali, niko mbele zako, naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nilikukosea.
Mimi nishakusamehe. Ndio maana unaniona mpaka sasa hivi niko hapa. Nimekusamehe kabisa kaka yangu. Yaani nimekusamehe leo mpaka kesho mwikiama. Sina kinyongo na wewe kabisa kaka yangu. Nimekusamehe kabisa kwa moyo mweupe. Wewe ni damu yangu kaka. Nitakutupa wapi? Nitakuwekea kinyongo cha nini wakati wewe ni damu yangu? Na tupo wawili tu mimi na wewe kaka yangu. Kwa hiyo mimi nachotaka kukuambia kaka yangu, nina amani na wewe, nimekusamehe kabisa kutoka moyoni. Na wewe kaka yangu naomba uwe na amani. Wala usiwe na hofu kaka yangu.
Asante sana dada yangu. Najisi ni mtu mwenye bahati sana, maana nimetenda dhambi, nimewakosea afu nyote mmenisamehe.
Kaka, sasa kwa sababu wote tumeshaombana radhi na tumesameheana, naomba sasa unifuatishe maneno nitakayokuwa nakueleza.
Sawa.
Sawa kaka yangu? Haya, fuatisha hiki ninachokueleza sasa. Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi,
Ee Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi,
ninajirejesha kwako mimi kiumbe wako.
ninajirejesha kwako mimi kiumbe wako,
Ninaomba unisamehe
ninaomba unisamehe
na uniongoze katika njia iliyo salama
na uniongoze katika njia iliyo salama
yenye kukupendeza wewe Mungu.
yenye kukupendeza wewe Mungu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amina.
Amina.
Nina imani kaka yangu, kwa dua hili na kwa maombi haya Mungu atakuwa kasikia. Amini kaka yangu, na ukae katika msingi imara.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mama! Mama! Dada Asmin!
Ha! Kaka.
Dada.
Hey, Mungu mkubwa. Mungu mkubwa jamani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrullahi taala. Hey, nakushukuru Mwenyezi Mungu muumba wa viumbe vyote. Umemponya kaka yangu. Hey, kaka. Vipi kaka, unajisikiaje?
Kamute mama. Kamute mama.
Hata siamini, ngoja nimuite mama. Mama! Njoo muone.
Mama.
Kaka, njoo muone kaka. Baba. Mungu, njoo muone kaka, njoo muone kaka.
Mama.
Mwanangu.
Mama.
Oh.
Mama. Dada Asmin.
Mama, naomba unipe japo dakika mbili, nina mazungumzo na wewe.
Kuongea na mimi mpaka uniombe ruhusa?
Ndiyo mama.
Ndiyo, niambie hayo unayotaka kuniambia.
Mama, nimepata mchumba.
Jambo la heri mwanangu kupata mchumba.
Huyo mchumba nilompata nahisi naweza ikawa tatizo.
Umepata mchumba alafu unasema limekuwa tatizo. Tatizo gani hilo? Hebu nieleze.
Yeye ni Muislamu na sisi ni Wakristo, lakini nampenda sana na sitaki nimpoteze.
Sawa mwanangu, wewe umeshakuwa mkubwa, una maamuzi yako.
Asante mama. Mimi nataka nibadili dini ili niwe dini mmoja na mchumba wangu.
Sawa mwanangu Grace.
Haya, nafurahi nimekukuta katika hali ya uzima.
Asante sana. Hata mimi nashukuru sana kwa yale yote mema ulionitendea kipindi kile nilichokuwa naumwa. Asante sana Grace.
Hupaswi kusema asante kwa sababu nilikuwa natimiza wajibu wangu kwako.
Hata mimi ni wajibu wangu kukuambia asante. Maana karne hii ya 21 ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kujitolea kwa ajili ya wapenzi wao. Hivyo unastahili pongezi Grace.
Nashukuru, lakini kuna jambo nilitaka kukueleza.
Jambo gani hilo?
Nataka kubadili dini Muislamu kama wewe.
Ni jambo jema sana na ni wazo zuri sana Grace. Hongera. Na hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nimewaza hapo hapo katika kubadili dini.
Baada ya kuwa nimebadilisha dini, umekuwa Muislamu, nilikuwa naomba tufunge ndoa, nikakutolea mahari kwenu nikuoe, wewe mke wangu wa halali.
Wow.
Ndio, ndio nitakuoa.
Utanioa? Nafurahi kusikia hivyo.
Naam.
Nafurahi.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Katika dunia hii hakuna mwanamke mzuri ambaye nitakayeishi naye kwa raha kama wewe. Maana nikiwa na wewe nahisi furaha kweli. Tusipoteze wakati, inabidi sasa hivi tuinuke mimi na wewe twende kwa shehe kwa ajili ya kuanza kubadili dini kwanza.
Jamani, kuku wa kwako mwenye manati ya nini baba?
Sina haraka Grace, ila mambo kama haya, majambo mema kama haya ambayo yanatokea, tunashauriwa kwamba jambo la hili ambalo mtu anataka kubadili dini inatakiwa linapotokea tu muda huo ulishughulikiwe. Kwa hiyo mimi sina haraka, inabidi tuongozane kwa sababu ni jambo jema na Mungu anapenda kila jambo jema lifanywe kwa haraka. Twende bwana.
Haya, twende.
Twende Grace. Azadi.
Naam kaka.
Karibu sana. Karibu sana Azadi.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Naona hata aibu kutazama usoni, ila sina budi kukuomba msamaha.
Usijali Azadi. Mimi nimekusamehe.
Nashukuru sana.
Alafu Azadi, unajua maana ya jina lako?
Hapana, silifahamu.
Maana ya Azadi ni tabia njema. Na mimi siwezi kukubali kumpoteza rafiki mwenye tabia njema eti kisa yale yaliyopita. Yale yaliyopita yaache yapite, na sasa maisha yanaendelea.
Mama na dada wamo ndani?
Wako ndani.
Aha. Basi acha niende nao nikaombe msamaha ili niendelee kuwa huru zaidi.
Basi sawa, haina shida. Ila sisi tutoka kidogo kuelekea hivi, nahisi hatutochelewa kurudi.
Sawa sawa. Basi haina tabu.
Sawa, haina shida.
Haina tabu kaka.
Naam, naam. Basi sisi twende.
Eti kaka.
Bana.
Haya. Ah, shemeji.
Oh, shemeji habari.
Naona ndio mnatoka.
Tunatoka.
Sawa sawa. Ila shemeji, nakuomba mko mnakokwenda, hakikisha uniletee tikiti machungwa ili na mimi baadaye jioni niweze kufuturu mama nami, maana nimefunga.
Aha. Usijali shemeji yangu, usijali. Kama tutakukuta utavipata.
Basi inshallah.
Haya, asante.
Haya mama.
Muda sio mrefu tumetoka kufanya tukio kubwa kabisa, na tukio lenyewe ni la kumsilimisha dada tu ambaye jina lake la mwanzo alikuwa anaitwa Grace, lakini namshukuru Mungu amechagua jina zuri kabisa la Tanisha. Na huenda kwa sababu muda kwa ameniuliza pale, sasa nataka tumalize kwanza ili tuweze kumfahamisha vizuri nini maana ya jina lake. Umechagua jina zuri sana lenye maana ya furaha, na kama mwenyewe ulivyo mwenye furaha, Mungu akujalie na umeingia katika dini ambayo pia ni furaha. Mengi yamepita, na katika utaratibu wa dini yetu, nini faida ya mtu ambaye kashasilimu? Nitaelezea tu hapo, na nini faida ya mtu ambaye amekusababisha huenda ni sababu ya kuweza kusilimu. Na mwanzo nilikuwa nimekuuliza kwamba je, umeridhia mwenyewe kwa nafsi yako au umelazimishwa ukasema umeridhia mwenyewe, si ndio? Na huyu bwana mkubwa naye nilimuuliza, kweli umeridhia mwenyewe pia na nafsi yako iko tayari kuweza Mungu akijalia mkao pamoja na bibi, naye akasema inshallah Mungu atakapojalia. Lakini kila jambo lina hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni wewe kutoka kwanza katika Ukristo na kuingia kwenye Uislamu. Sasa nini faida ya kuingia katika Uislamu? Faida ya kwanza, katika utaratibu wa dini yetu sisi, mtu anapokuwa amesilimu, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yote ambayo ulikuwa umeyafanya. Nafikiri nafsi yako itakuwa shahidi, mengi umeyafanya na mengine mimi nilikuwa nikishuhudia. Sawa sawa. Lakini yale yote yale Mwenyezi Mungu ameshakusamehe, sasa umekuwa mpya. Maana yake unapokuwa unaposilimishwa kama vile mtoto ambaye amezaliwa leo. Hata mimi mwenyewe mpaka nakuonea wivu, kwa sababu huenda mimi na mitihani mingi, huenda ningepata fursa hiyo ningeitumia vizuri. Tuseme inshallah. Inshallah. Sasa basi, jambo la msingi kwako kuikamatia thamani ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ya kuwa Muislamu. Sawa? Na kwa kuwa umesema kwamba umeingia kwenye Uislamu kwa sababu mwenyewe umeupenda Uislamu, basi endelea kubaki kwenye Uislamu hata kama huyu bwana mkubwa akatokea akakuudhi baadhi ya mambo, sio ukasema kwa kuwa umeniudhi ndio kwa nini kwenye dini yangu. Hapana, wote lengo letu ni hili moja, kumjua Mungu, kuacha mambo mabaya. Sawa? Na bwana Zahidi pia alhamdulillah, Wewe ulikuwa ndani ya Uislamu na upo ndani ya Uislamu, mengi umeyafanya ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tubu ilallahi taubatan nasuha. Sawa sawa, anasema tubini kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Kwa hiyo kama kweli umeamua kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kuacha zinaa, umeamua kabisa kuacha sigara zako, kuacha bangi zako, na nashukuru Mungu siku ambayo tumekuja pale nyumbani kwenye dua yako, alhamdulillah, ulinithibitishia kwamba utabadilika, si ndio? Kwamba yale malasta yako utayatoa, utabadilika, utakuwa kijana mwingine. Alhamdulillah, Mungu amekuongoza. Ijapokuwa mama huenda alikuwa haamini, na nilimpa visa mbalimbali vya maswahaba kadha wa kadha, waliweza kubadilika, hakuna Mungu aweza kumshinda kumbadilisha. Kwa wewe pia ona Mwenyezi Mungu anakupenda, amekupa maradhi. Kuna watu kupitia maradhi kama ulikuwa nayo wewe yale, ikawa sababu ya kifo chao. Wengine ikawa sababu kuparalyze kabisa. Lakini Mungu amekujalia, sio kwa sababu mimi nimefika pale kakuombea dua wewe, hapana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu bado ana mapenzi nani na wewe unahitaji kuendelea kuishi. Kwa hiyo maadamu umeamua kubadilika, basi badilika kweli kweli na Mwenyezi Mungu. Naamini kwa msemo wake huu kwamba tubini kwa Mwenyezi Mungu toba ya ukweli ukweli. Ndio kama kweli umetubia kiukweli, Mungu atakuwa amekusamehe madhambi yako yote. Na saa hizi tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kikubwa tu tuzidishe kufanya mambo yalikuwa mazuri. Lakini pia nimalizie kwa bibie ambaye umependeza, hapo ulipo bado hujapata ile mavazi rasmi, lakini naamini ukipata mavazi yako rasmi huenda utakuwa mtu anaweza akakuangalia kwa haraka haraka, sio kama ni wa hapa, anaweza kusema labda umetokea nchi za wenzetu za Uislamu. Kwa hiyo mashallah, Mungu amekuumba vizuri na umekaa Kiislamu. Cha msingi naomba sasa na wewe ithamini hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, acha ile mambo kwa unayofanya mwanzo. Sawa? Isipokuwa wewe sasa uwe mwalimu kwa wengine. Unipata vizuri? Uwe mwalimu kwa wengine, kwa mabinti wenzio ambao wanalika na kwamba tumeyafanya lakini hayana nini faida. Nifuate mimi ambaye nimerejea kwa nani? Kwa Mola wangu. Kwa hiyo tu kifupi tu mimi kwanza nashukuru sana. Lakini kabla sijamaliza natamani nisikie neno kwanza, kwa sababu tunaambiwa rijali qawwamuna ala nisa. Japokuwa bado hamjaingia kwenye ndoa, leo tumeanza hivi na nafikiri haitachukua muda mrefu, tutaongea na wazazi wenu, mtaingia katika masuala ya ndoa. Lakini katika hili hapa tunataka kusilimishana, Mwenyezi Mungu yuko hapa, malaika wake wako hapa. Tuanze na bwana mkubwa hapa. Wewe kama wewe unamwambia nini Mwenyezi Mungu kwa yote aliyopita na saizi uko katika mazingira kama haya?
Asante sana Shehe. Mimi cha kumwambia Mwenyezi Mungu kwanza namshukuru sana kwa kule kote alikonitoa na kunibadilisha kuwa ni mtu mwenye tabia njema kwa sasa. Hivi nilivyo inapendeza machoni mwa watu hata mbele za Mungu. Hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Naomba endelee kuniongoza zaidi ili nisije nikabadilika na hapo baadaye, kwa sababu kesho haijulikani. Namshukuru Mungu na naomba endelee kuniongoza zaidi. Ni hayo tu shehe wangu.
Inshallah, khairul kalami makala wadala. Tumesema bora maneno yalikuwa madogo lakini yenye tija. Kwa hiyo umeongea maneno machache, lakini Mwenyezi Mungu atasimama katika uchache wa maneno yako ili kufikisha ambapo unatakiwa kufika. Na Bi Tanisha, napenda kwanza nikupongeze kwa kuchagua jina zuri. Umetoka katika jina la Grace na umechagua jina zuri la Tanisha lenye maana nzuri, kwamba maana yake ni furaha. Umeingia kwenye furaha na kweli pia umeingia kwenye dini pia yenye furaha na utaipata furaha inshallah. Na wewe unamwambia nini Mwenyezi Mungu?
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo naona ni ya upendeleo sana kwangu. Nachoweza kumwahidi Mwenyezi Mungu ni kuendelea kusimama katika utakatifu na kuendelea kutenda yaliyo mema.
Inshallah. Nashukuru sana pia na wewe umetumia vizuri hadithi ya Mtume, maneno madogo na yenye kufahamika. Kwa Mwenyezi Mungu awajalie katika hilo. Sitarajii tena kesho na kesho kutwa nikakuta umevaa vigeni tena barabarani. Sitarajii tena kesho na kesho kutwa nikakuta na kichwa wazi barabarani. Mungu atakujenga vizuri, tengeneza imani yako isiwe kigeugeu, leo huku kesho kama wanavyofanya mabinti wengi tunaona leo kasilimishwa, sawa shekhe, lakini utasikia baada ya wiki moja wiki mbili karudi tena kule kule. Kwa hiyo madamu umeamua, basi amua kweli kweli. Nafikiri kwa leo au kwa muda huu mimi nafikiri tuishie hapa.
Tutaongea zaidi nafikiri kwenye kipindi cha ibada cha sala baada ya sala tutaongea zaidi, tutakumbushana pia kuhusiana na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Kwa cha msingi tu, bibi umeshakuwa Muislamu, kwa hiyo kuanzia kesho Mungu akujalie uingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kaka, wewe ni mzazi na sisi sote ni wazazi. Hivyo basi, mzazi huwa anatumia hekima na busara pindi anapotaka kuhukumu watoto wao. Nakuomba kakaangu, umsamehe mwanako Zahidi. Nakuomba sana.
Mjomba, tuko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi. Tunakuomba radhi mjomba wangu. Tusamee, tumekukosea. Kaka yangu alikukosea sana. Lakini nataka nikwambie, sasa hivi kaka yangu amebadilika kabisa. Sio yule unayemfahamu wewe. Nakuomba mjomba wangu, fanya moyo wako kuwa mwepesi. Msamee kaka yangu. Shangazi yangu, ninakuomba shangazi yangu. Ongea na mjomba utusaidie kutuombea radhi, aweze kumsamehe kaka yangu. Maana namuona mjomba wangu moyo wake anaufanya kuwa mgumu sana. Na imani ukiongea naye wewe shangazi atakuelewa. Ninaomba utusaidie shangazi yangu.
Mume wangu, umesikia maneno aliyoongea dada yako?
Naam. Nimesikia.
Umesikia pia alivyoongea mwanao?
Nimesikia.
Mimi pia niko pamoja nao. Tunakuomba na kukutaka radhi, uifungue nafsi yako uweze kumsamehe mtoto wetu, kwani kwa uwezo wake Allah nafikiri yale mabaya yote aliyokuwa akiyatenda mwanzoni ameshaepukana nayo.
Mjomba, mimi ni mkosefu na niko mbele zako kutubu. Naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nilikukosea. Na kweli mjomba, nimebadilika. Mimi si yule ambaye nilikuwa kipindi kile. Zaidi huyu ambaye unayemtazama leo ni zaidi mwingine kabisa. Hivyo tafadhali mjomba, nilikuwa naomba radhi. Naomba ufungue moyo wako, unisamehe kwa dhati makosa yangu yote niliyokukosea.